Tano. Na jengine ni taasisi zilizofanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji na kiuendeshaji, yani best turnaround and transformed taasisi. Taasisi ambazo zimekubali kuachishwa kunyonya, hizi nazo tunakwenda kuzipa zawadi. Matoto makubwa yamekaa muda mrefu bado yananyonya. Sasa wale ambao wamejitambua wakasema, jamani, sisi tumekuwa mama, basi nyonyo wape wengine. Kwa hiyo wale ambao wameamua wenyewe kuachishwa kunyonya, tunakwenda nao kuwapa zawadi. Na huu ndio utekelezaji wa zile R mbili, reforms and rebuilding. Taasisi hizi lazima zizawadiwe. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, katika kuhakikisha kuwa taasisi na mashirika yetu yanajiendesha kwa tija na kupunguza mzigo kwa gharama za uendeshaji kutoka serikalini, ni muhimu sana Ofisi ya Msajili wa Hazina ihakikishe inasimamia ipasavyo sheria na kanuni zilizopo, ikiwemo kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mikataba ya utendaji kazi, yani performance contracts. Ofisi ya Msajili wa Hazina ihakikishe taasisi zote zinaingia mikataba ya utendaji kazi na zinafanyiwa tathmini ipasavyo. Tupate taarifa sahihi kwa wakati pale ambapo vyombo vya usimamizi, bodi na mabaraza na kadhalika, na watendaji wakuu watashindwa kukidhi vigezo mnavyokubaliana ili hatua stahiki zichukuliwe. Katika siku za hivi karibuni nimeapisha nadhani masio wawili watatu wa mashirika, na baada ya kuwapa nawaambia na kukabidhi hili shirika, naomba ukafe nalo. Ili shirika likienda likifanya hasara likifa, na we kufa huko huko. Usiniletee uso wako hapa unanisomea ripoti tumefanya hasara tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huku. Na hilo sitani. Sitani, ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutani. Serikali imeshatoa pesa nyingi sana zinaingia kwenye drainage, hatuoni tija yake. Sasa ni kuwekeana vigezo, ni kuwekeana hizo vipimo vya utekelezaji au utendaji, lakini kuwekeana targets za kufanya faida ambazo ukishindwa uwe na sababu ya maana. Huna sababu ya maana, kufa na shirika lako. Waheshimiwa viongozi na ndugu wenye viti na watendaji wakuu, taarifa msajili wa hazina inaonyesha kuwa katika kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1 na milioni kama 8 hivi kati ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 933, sawa na ufanisi wa asilimia 108, na hii baada ya ile turnaround. Kwa hiyo kama tumefanya kidogo tu tumekusanya hivi, tukienda tukifanya sana kupitia mashirika, kuna pesa nyingi sana itakusanywa. Nyingi sana itakusanywa. Bajeti yetu, deficit ya bajeti yetu tutaikaba hapa. Mashirika yatasaidia kuondoa deficit kwenye bajeti yetu na kwenda kutafuta mikopo ya kibiashara ili mambo yaende. Itatupunguzia sana mikopo.